Hashimu Ibwe, afisa habari namba 2 na wa mawasiliano na habari pale maeneo ya Chamazi Azam Football Club, ametoa taarifa ya wazi kabisa hivi sasa kwa kusema ya kwamba Young Africans kama inahitaji huduma ya Fei Toto warudishe kile kiasi cha fedha ambacho walimnunulia mchezaji huyo. Hakuna na hawahitaji kiasi chochote cha fedha pengine kuongezeka katika kile ambacho walikinunua kutoka kwa miamba ya soka Tanzania. Na hii ni mara tu baada ya Young Africans kukaza jicho, kukaza huzi wa kuhitaji huduma ya mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube. Afisa habari wa Azam yeye amesema ya kwamba haitakiwi kuwepo na bato la namna hivyo, haitakiwi kuwepo na mvutano wa namna hivyo. Hivyo basi kama ni kitu ambacho kimesababishwa na wao kuwachukulia Fei Toto, basi hapana shaka wana mlango wa wazi, wana of course nafasi pia ya kuhakikisha wanainasa saini ya FEISAL Salum Abdallah mara tu baada watakaporudisha ile milioni 250, no, milioni 270, milioni 270 ambazo walizinunua ama walizitoa kwa kumnunua FEISAL Salum Abdallah na wao kuweza kumwachia Prince Mpumelelo Dube. Hali imekuwa ya sitofahamu, hawana la kwelikweli yale maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam. Hali ni mbaya kwelikweli, miamba hii ikitanabaisha juu ya hali hiyo inayoendelea hapo Chamazi kwa kusema ya kwamba nyota ya Prince anahitaji kuondoka ndani ya klabu hiyo, na wapi anaelekea? Taarifa zinasema ya kwamba wana Jangwani, wanajeshi wa Jangwani hawa ni Young Africans Sports Club, wanahitaji huduma ya mshambuliaji huyo, kwani wanaona kwamba aina ya washambuliaji waliokuwa nao ndani ya klabu yao hawawezi kutoa kile ambacho mashabiki wengi wanahitaji kitolewe, na ndio maana imefikia hatua wameamua kubisha hodi maeneo hayo. Sasa ni lile ambalo kwa namna moja ama nyingine lina hali ya sitofahamu ni wapi hasa Prince Mpumelelo Dube anaelekea. Wengi wanasema anaelekea Msimbazi, wengi wanasema anaelekea Jangwani, lakini hapa afisa habari huyu ametanabaisha kwa kusema ya kwamba watu pekee ambao wanaonesha nia ama wamekuwa wakionyesha nia tangia kipindi cha nyuma cha kuhitaji huduma ya mshambuliaji huyo si wengine ni Yanga African Sports Club. Na ikumbukwe msimu wa nyuma kulikuwa na hali ya sitofahamu ya maneno ya chini kabisa wachambuzi na tetesi ya kwamba Prince ametumiwa ofa na klabu ya Yanga ya kuhitaji huduma yake, kitu ambacho kilikuwa ni ngumu sana kwa wakati huu. Ikumbukwe nini Yanga ilikuwa inapitia wakati mgumu kwa kusovu ama kutafuta suluhu la sakata la nyota FEISAL Salum Abdallah, na ndio maana dili hilo likafikia tamati na hakuna tena haja yoyote. Basi ilikuwa ni situation ambayo kila mmoja aliiona ikiendelea na ikafanikiwa kusoviwa kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu kizuri kilikuwa, hapana shaka lilikuwa ni jambo jema kweli kweli, lakini hivi sasa tunazungumzia juu ya